Ufufuo unaonyesha kushindwa kwa kuzimu na ushindi wa mbinguni. Kushindwa kwa kuzimu, maana yake mipango yote ya kuzimu imeshindwa. Ufufuo unaashiria kushindwa kwa kuzimu. We claim to have victory against hell. Sisi tumeshinda kuzimu. Kuzimu haina nguvu tena kwa ajili yetu. Hivi unajua Biblia inasema hivi, Yesu alimshinda shetani kwa mkogo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba he made a public show of them. Maana yake ni kwamba wakati Yesu anaishinda dhambi, hakuishindia sirini. Kwamba na wokovu wa siri siri, hataki kujua, hataki mimi niokoke, wananitenga, mimi naficha, hawajui, hata kama naenda kwa siri, wewe bado ni toto kiroho. Kwa sababu kutengwa kwa sababu ya wokovu ni fahari, tena inakuongezea favor kwa Mungu.
Yes.
Yaani Mungu akisikia amefukuzwa kwenye ndoa yake kwa sababu ya wokovu, Mungu anakuwa karibu na wewe zaidi kwa sababu anajua umempenda kuliko ndoa. Ndio anasemaje? Mimi sioni ninakuja kanisani, nakuja kwa siri. Mume wangu akigundua hata hapendi, sitaki hata ajue. Atakayenionea mimi aibu mbele za nami nitamwonea mbele za aibu mbele za nani? Haya mama, umeenda kanisani? Ah, sijaenda, nilikuwa kwa watu. Atakayenikana mimi mbele za watu, mimi nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. So hamna haja ya kupoteza muda. Kama huonyeshi wokovu wako kwa udhahiri, mama wewe bado ni mchanga rohoni. Hauna maana kwenye ufalme wa Mungu. Kuwa jivunie, be proud. Jivunie kwenye wokovu wako ulionao. Jisikie fahari, mimi nimeokoka. Mimi ni asili ya Mungu. Mimi namfanania Mungu. Jivunie hicho kitu. Ishi maisha ya siri. Ndoa si kitu kwenye wokovu. Ndoa haina maana kwenye wokovu. Kwa sababu hata kama uilee kiasi gani, ipo siku utaiachia tu. Wokovu ni kitu cha thamani sana kuwa nacho. So hatujapoteza muda. Kama mtu anakuona leo unapoteza muda, ni yeye ndo anakuona hivyo. Lakini ukweli kwamba haujapoteza muda. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema akisha, ngoja niwasomee Waefeso. Waefeso. Let me read for you. Uone kitu kikubwa sana hapa. Ni Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. Maana yake ni kwamba wokovu wako uliupatia hadharani, haukupatia sirini.
Wakolosai 2:15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo.
Jamani, naombeni muelewe jambo. Anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Maana yake ni kwamba Yesu hajatushindia dhambi sirini. Ile leo imekwisha. Ilikuwa sirini? Ilikuwa wapi?
Wazi hadharani.
Hadharani. So it was a public show to everyone.
Amen.
These are winners, they are no longer in captivity.
Oh yes.
So tunaitwa washindi kwa sababu ushindi wetu umetangazwa hadharani.
Amen.
So shetani anajua sisi tumeshinda.
Oh yes.
Kuzimu anajua sisi ni washindi. Ni wewe tu peke yako ndio unaogopa. Mimi siogopi. Yaani popote. Na mimi siwezi kukaa sehemu watu wasijue nimeokoka. Wewe jiulize jambo moja, kama na uwezo wa kufanya dhambi na binti na nikamtubisha, unadhani jambo la kawaida? Ni ujasiri mkubwa. Maana yake ni kwamba nataka nimwambie nimekosea kweli. Nimekosa kweli. Lakini nimekosea kwa sababu lengo langu hasa huku ndani sio kwamba nafurahia. Basi tumetokea. Sio nimekosea kweli, lakini sio maisha yangu. Sitamani kubaki hivi, njoo tubu hapa. Baba tusamehe, tumekutenda dhambi. Kwa hiyo tusaidie kushinda hii miili, tusikosee tena. Kwa hata kiondoka kocha anajua, huyu sio kama Juma. Juma anafurahiaga hivi vitu. Ila huyu wa leo hafurahiagi. Imetokea tu. Kwa sababu hata ushindi wetu sisi umefanywa wapi? Hadharani. So alikuwa msalabani pale akasema imekwisha. Kila mmoja akasikia. Imekwisha nini? Tumesamehewa dhambi. Amen. Tuko huru kwa Kristo Yesu. Ukisoma Warumi 6 kwa utulivu, niamini mimi, ukisoma Warumi 6 kwa utulivu poyote huku chini, utagundua kwamba wokovu ni kitu fulani ambalo unapaswa kujivunia nalo kuliko mtu mwenye masters degree, PhD. Mimi nakaa na watu wakubwa wenye elimu makubwa. Alafu yaani sometimes hata ukienda kwenye sehemu za kuonana, nachukua pikipiki. Imagine hata gari naonaga ni ngoja niliache. Nachukua pikipiki, natokea. Anaogopa, anatetemeka. Mtumishi, nimesamani nimekusumbua. Anamwambia no, no, no. What I carry is what you are looking for. Haujaja kwa sababu ya gari nakuja nalo, kuna kitu nimebeba. Sasa wewe wokovu wako wa mapambio. Kuna wale watu wana wokovu wa mapambio. Kwenye mapambio ataimba, atacheza, atafanya vyote. Lakini akitoka hapo, baby, na sio mume wake.
Sio mke wake. Alafu naye anasema amefanyaje? Ameokoka. Naye anasubiri kwenda wapi? Kwa hiyo ushindi wetu umetangazwa hadharani kwamba Yesu ameshinda mauti. Si ndio? Yesu ameshinda nini? Mauti. Na sisi tumeshindiwa mauti.